Ninasema hivi, inawezekana umetembea kwenye magonjwa kwa muda mrefu. Inawezekana umetembea kwenye mahangaiko kwa muda mrefu. Inawezekana umetembea kwenye unyonge kwa muda mrefu. Inawezekana umetembea kwenye kukataliwa na watu kwa muda mrefu. Inawezekana umetembea kwenye kuomba misaada kwa muda mrefu. Inawezekana umetembea kwenye mashauri mengi kwa ajili ya ndoa yako. Bwana asifiwe. Lakini ninasema kama alivyosema mwimbaji aliyekuwa hapa, kwa mtu ambaye ataliamini hili neno la Bwana, hizi zitakuwa ni siku tatu ambazo sio za kawaida kwenye maisha yako mwanadamu. Zitakuwa ni siku tatu ambazo zitaleta matokeo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, inawezekana umelia na shetani anakuzomea. Mwambie shetani, kwenye huu mkutano anafufuka Yesu kwa upya ndani yangu, na ninabadilika na kuwa sio mtu wa kawaida. Jamani, amina. Ukisoma kwenye hicho kitabu, baada tu ya sura ya pili ya Roho Mtakatifu kutembea, Petro akasimama akalihubiri neno la Bwana kwa ujasiri, na watu wengi wakakimbilia kwa Yesu. Tukiingia kwenye sura ya tatu tunauona muujiza wa kwanza. Alikuwepo kiwete mmoja ambaye alikuwa anakaa kwenye mlango mzuri. Kazi ya yule kiwete ilikuwa ni kuomba misaada, ilikuwa ni kuomba sadaka. Tena Biblia inaniambia yule kiwete alikuwa kwenye hiyo hali tangu kuzaliwa kwake, akawa anasaidiwa na watu, anabebwa, anapelekwa kwenye mlango mzuri. Wangapi tumewahi kuwaona wale watu wanaomba misaada? Unamkuta kilema amekaa pale, amekaa anatikisa, kuna kamia mbili kamewekwa, akiona unapita anasema naomba msaada. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa yule kiwete. Alikuwa amekaa pale anawasubiri watu kila siku, anaomba sadaka, lakini anapewa sadaka, lakini ule ukiwete wake haukuwahi kutoka. Bwana asifiwe. Angalia haya majamaa yaliyokuwa yamezingatia kwamba huyu Yesu aliyoyafanya na kwetu yanatakiwa kutokea. Jamani, amina. Haya majamaa, nikisoma tu mimi hapo kwenye Matendo ya Mitume 3, nikisoma tu namwambia Mungu, acha na kwangu vitokee, na nimemuona Bwana vinatokea. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wale wakina Petro walipofika kwenye lile jioni la saa 9, wamefika pale, wanatembea, wanaingia kwenye ule mlango mzuri, wanamuona yule kiwete. Kiwete amezoea msaada, anawaona, anawatazama, akawaangalia wale majamaa. Wakina Petro wanamwambia, hebu tutazame. Inawezekana yule kiwete akainua macho yake akasema, labda leo nitakuwa ninapata noti noti, sio vile vichele tena. Lakini neno moja likatoka kwa mtu mwenye imani anayejua neema ya Bwana vile inavyofanya kazi. Sikiliza, Petro akiwa na uhakika na Yesu, maana ameziona nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka, akalihubiri Injili na watu wengi wakaja kwa Bwana. Akamwambia yule kiwete, yule Roho Mtakatifu aliyetushukia kule anatenda kazi. Na kwambia, akamwambia tuangalie. Kiwete akawaangalia alivyoangalia, alafu Petro akasema hatuna fedha wala dhahabu. Inawezekana kiwete akashtuka akasema, sasa inakuwaje? Wanataka kunipa nini? Macho ya Petro yaliona mbali, yakasema tunaye zaidi ya fedha unayotaka, tunaye zaidi ya dhahabu, tunaye Bwana ambaye akiingia ndani yako mambo yanabadilika. Yule kiwete akiwa anasubiri kwamba Petro anataka kusema nini, Petro anamwambia kiwete, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunacho kitu kipya ambacho haujawahi kukipata tangu Kuzaliwa kwako. Anasema tunalo jina la Yesu. Mara hiyo hiyo akamwamuru akasema, kwa jina la Yesu aliye hai, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende. Nisikilize mwana wa Mungu. Yule kiwete katika kushangaa, wakina Petro wakasema, mbona haelewi? Wakaenda wakamshika, wakamnyanyua. Wewe ni majira ya kusimama, ni majira ya kutembea, sio majira ya kubaki hapa. Kiwete akaambatana na vifundo vya miguu vikaanza kutiwa nguvu, vikaanza kutiwa nguvu. Kwa mara ya kwanza kiwete anatembea, kiwete anatembea. Nimemleta Yesu kwenye moyo wako, yule aliyetenda kwa kina Petro, kwa yule kiwete, hata leo anaweza kutenda kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mwenzio, ninampenda Yesu. Simhubiri Yesu wa kwenye magazeti, ninamhubiri Yesu ambaye nimemuona anafanya maajabu. Amenitetea kwenye maeneo mengi, amenitetea katikati ya wachawi wengi, amenitetea katikati ya Freemason, akayatetea maisha yangu. Nakwambia Yesu anaweza yote, anaweza yote. Yeye ni daktari bingwa, yeye anaokoa, yeye anaponya, yeye anabadilisha historia ya maisha ya mwanadamu. Watu walikuwa wanamtazama kiwete, wanamuona amekaa pale, lakini baada tu ya kukutana na Yesu, nataka nikwambie mambo yalibadilika. Historia ya kiwete ikabadilika. Aliinuka ni kiwete, akaanza kutembea, akaanza kupiga hatua. Watu wanamshangaa. Kwa nini wanamshangaa? Yesu akiingia ndani yako lazima ashangaze ulimwengu wote, kwa sababu ndivyo alivyo, ni mtenda maajabu. Jamani, amina. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Mwimbaji mmoja akaimba, heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote, hata wakikucheka ng'ang'ana, hata wakikusema ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Haleluya, haleluya. Yesu anaweza. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nataka nikwambie Yesu anaweza. Yesu ni mwanaume aliye juu ya wanaume wote. Nakwambia kwa Yesu hakuna neno lililo gumu, kwa jina lake tu. Nakwambia kiwete alitembea, ni wakati wa kina Petro ule, lakini na mimi kwenye mikutano na semina mbalimbali, kwa jina la Yesu nimeona mambo yanabadilika kwenye maisha ya watu. Nimeona Yesu anawaokoa watu kwa msaada wa damu inayonena mema aliyoimwaga pale msalabani. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Tukiwa pale Dar es Salaam wiki iliyopita, wakati ninamaliza ile semina, Roho Mtakatifu alitujilia kwa nguvu sana, tukashindwa hata kuhubiri. Nilisimama tu, Roho Mtakatifu akaja kwa wingi, tukajikuta wote Pentekoste imetufunika. Na kama unavyojua, Roho Mtakatifu anaposhuka anakuja na package za maisha yetu, anakuja na majibu ya maisha yetu. Wakawa wamemleta mtu mmoja alikuwa ni kiziwi, wakaniambia, mtumishi, huyu mtu ni kiziwi tangu kuzaliwa kwake. Nikaukumbuka utendaji wa Yesu, nikamshika yule mtu mikono, nikasema kwa jina la Yesu aliye hai, masikio yako yazibuke. Wakaniambia waga asikii mpaka kuangalia usoni. Nikamwambia yule mtu geukia kule, alafu nikamwambia nipeni jina lake. Nikamwita jina lake, akaitika. Nikamwambia mama yako yuko wapi? Akasema nyumbani. Yesu anaweza. Mwaminini jioni ya leo, mwaminini Jioni ya leo weza mambo yote, ameinuliwa kuliko matatizo yako, ameinuliwa kuliko magonjwa yako, ameinuliwa kuliko taabu zako, ameinuliwa kuliko wachawi wote ambao umewahi kuwasikia na ambao haujawasikia. Zamani zile historia ilikuwa Sumbawanga kuna uchawi, lakini nataka nikwambie kupitia uweza wa Yesu neno jema limetoka Sumbawanga. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Yeye ni mwanaume wa wanaume wote. Badala ya Sumbawanga kutupa injili, badala ya Sumbawanga kutupa uchawi, lakini habari njema ni kwamba Sumbawanga linatoka injili ambayo ni habari njema iletayo uweza, iletayo ukombozi kwa wanawake na wanaume. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe. Usilete mchezo na Yesu wewe. Mimi mwenzio namjua Yesu. Nilisikitika sana. Nilikuwa namwambia mchungaji pale, nilienda kuhubiri mahali. Baada ya kuhubiri nikashangaa mtu mmoja akanifuata, akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi ili neno unalohubiri ni kama unayasema maisha yangu. Akasema pamoja na kusali, mimi nimeenda kwa waganga wa kienyeji. Nikamwambia nini kwa waganga wa kienyeji? Akasema nilienda nikaa natafuta mtoto. Nikamwambia nani alikwambia mganga wa kienyeji ana kiwanda cha watoto? Mwenye kiwanda cha watoto ni Mungu wetu ambaye anaweza yote, ametuumba kwa mfano wake. Nataka niwaambie wana wa Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kutengeneza mtoto. Nisikilize wana wa Mungu, someni Biblia mumuelewe Mungu aliyeko ndani yenu vile alivyo na uwezo na nguvu zote. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Manake Yeremia umetokana na Bwana. Lakini kasome kitabu cha Mwanzo, anasema ilipofika la kumuumba mwanadamu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na kwambia kwa mfano wa Mungu mimi na wewe tukaumbwa. Kwa hiyo nikitaka kupata mtoto kupitia Yesu Kristo aliye hai, kupitia damu ya Yesu, ninaweza kupata mtoto, ninaweza kupata baraka. Hakuna majibu kwa waganga wa kienyeji. Jibu lipo kwa Yesu, jibu lipo Yesu. Yeye aliyekufa msalabani, yeye aliyelala kaburini, siku ya kwanza kaburini, siku ya pili kaburini, siku ya tatu mwanaume anaibuka na ushindi. Koramasanda yanda rabababa, anaibuka na ushindi. Huyu ni simba wa kabila la Yuda, akiunguruma mambo yanabadilika, akiunguruma kwenye maisha yako kila kitu kinakaa sawa. Wahubiri wenzangu, nimekuja kukutia moyo, kazaneni tumuhubiri Bwana yule anayefanya maajabu. Tuzivunje zile nguvu za wa manabii wa uongo ambao wanawadanganya watu. Yesu anayo majibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninampenda sana Yesu. Yesu mzuri mno na anaweza yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wamebaki wanasema hapana, siku hizi hakuna uponyaji, hamna siku hizi Yesu. Watu wanahubiri tu, Yesu hayupo. Yale yalikuwa ni mambo ya zamani. Nisikilize, Biblia inaniambia Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo hajabadilika. Aliyotenda kwa kina Petro, yule kiwete tembea, hata jioni ya leo anaweza kutenda kwenye maisha yako, anaweza kutenda kwenye vifungo vyako. Inawezekana kiwete chako ni ule ulevi unaokutesa, kiwete chako ni ile zinaa inayokutesa. Ni mbaba, ukiona mwanamke unachanganikiwa, matokeo yake umepata magonjwa. Ngoja nikwambie kitu, jibu la maisha yako liko kwa Yesu aliye hai. Ndio maana ulilala na mwanamke wa kwanza na haukuridhika, akaja na wa pili.
haikuisha. Akaja na watatu, kiu haijaisha. Nataka nikwambie, anayekausha kiu ni Yesu aliye hai. Akamwambia yule mwanamke pale kisimani, akasema laiti kama ungejua unaongea naye, ungekuja kwake unywe maji yaliyo hai na usione kiu tena. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Nakwambia Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana Yesu anaweza. Jamani amina. Jamani amina. Yule Yesu aliyetembea juu ya maji ndiyo Yesu ninayemwongea hapa. Yule Yesu aliyekubali kuacha enzi na utukufu mbinguni ndiyo yule ninayemwongelea hapa. Yule Yesu anayejulikana kama mshauri wa ajabu ndiye ninayemwongea hapa. Yeye ni mshauri, anajua kushauri na ushauri wake umebeba majibu ya maisha yako. Yule Yesu anayeitwa mwenye nguvu ndiye ninayemwongelea hapa, aliyetia vifundo kwenye miguu ya yule kiwete. Yule Yesu anayeitwa mfalme wa amani ndiye ninayemwongelea hapa. Amani yake haina majuto, akiingia ndani yako, hata kama kulikuwa misiba, ile misiba inanyamaza kimya. Yule Yesu anayeitwa Baba wa milele asiye na mwisho ndiye ninayemwongelea hapa. Ukimpata Yesu, nakwambia umepata vyote kwenye maisha yako, umepata vyote. Ndani ya Yesu kuna kila kitu. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Jamani, haleluya. Nataka nikutie moyo. Kesho kakusanye wenye shida walete hapa. Kalete wagonjwa walete hapa. Nanielewa? Kuna mtu anashangaa. Nimekwambia nina uhakika. Nimemwona Yesu anafanya. Nimemwona Yesu ana nguvu kuliko miungu mingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani amina. Yesu anaweza yote. Sasa hivi tumekuwa moja. Kuna wimbi la watu kutokupata watoto. Unaelewa eh? Watu wengi wamekuwa kwenye vilio vya kupata watoto. Lakini changamoto zilizowapelekea hapo ni vile ambavyo waliamua wenyewe kuharibu nini? Vizazi vyao. Si unaelewa? Walienda wenyewe, wengine ni kwa waganga wa kienyeji. Mganga anakuwa eti kunywa, si wanaita magololi. Nilikutana na mama mmoja ananiambia, mimi niliendaga na babu yangu. Dawa gani? Sijui, akasema ni mbegu za nini? Eti ukizimeza 5 unakaa miaka 5 haupati mtoto. Unaelewa hiyo kitu? Unaelewa eh? Sasa watu wamefika mahali wameingia kwenye vilio, wameingia kwenye migogoro ya ndoa, wamepoteza mwelekeo. Lakini nataka nikwambie, ikiwa mtu anaamua kutoka ndani ya moyo wake, kama Biblia inavyosema kwenye kitabu 11, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Mtu anapoamua kuchukua hatua ya kumwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana, na kwambia ishara, baraka zinaambatana naye. Bwana asifiwe. Dadangu na mimi aliolewa, dadangu nayemfuata alihangaika sana, alienda kwa waganga sana. Unanielewa? Mara ya mwisho, kama vile ulivyowahi kusikia sifa za Sumbawanga, sawa eh? Mara ya mwisho wakamwambia kuna mganga mmoja yuko sehemu moja inaitwa Malangali. Wakamwambia ukifika pale yule mtu atakusaidia. Alipoenda kwa yule mganga, yule mganga akamwambia Moyo wa kizazi chako umeinama. Kwa hiyo hautapata mtoto mpaka ulete kuku. Akampa na masharti mengi, na waganga ni wahuni. Hakwambii kalete picha. Mbona asikwambie kanichotee ndoo ya lita 20 mtoni ya maji uniletee? Unaelewa? Dadangu akateseka sana. Bwana asifiwe. Na mimi wakati huo Yesu ameshaniokoa, ananitumia kwa watu kadha wa kadha. Siku moja nikashangaa, Roho Mtakatifu anasema na mimi nikiwa bado niko shule. Tena nakumbuka nilikuwa kidato cha pili. Nikashangaa Roho Mtakatifu ananiambia, jioni ya leo ukirudi nenda nyumbani kwa dada yako. Nikaenda nyumbani kwa dada yangu. Akaniambia ukifika nenda kamshike mkono tumboni. Alafu utasema mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Haya. Kule kwetu kama nilivyokuwa nafundisha asubuhi hapo. Yaani ukiongea mimba na hujaolewa, yani unaonekana mtoto wa hovyo. Ni kama matusi unatukana. Sawa eh? Nikambeba rafiki yangu. Kaambia twende unisindikize kwa dadangu. Nikatoka ninatembea, maana nina uhakika na Yesu aliyeko ndani yangu, ambaye Petro alikuwa na uhakika naye. Alijua akilitamka jina lake kuna kitu kinaumbika ndani ya mtu. Jamani, amina. Nikaenda paka kwa dadangu na rafiki yangu, tukamkuta dadangu. Ilikuwa jioni saa moja moja, saa 2, nimetoka shule. Dada akaniambia, kulikoni, mbona mmekuja usiku? Nikaa naona aibu, nashindwa pa kuanzia hivi, namwambia nini? Nikamwambia dada, mimi nimekuja kukuombea. Akasema umekuja kuniombea nini? Nikamwambia kaa hapo. Alafu nikachukua mkono wangu nikamwambia dada, naomba nikuwekee mkono. Alafu nikatamka kwa ujasiri, maana nina uhakika na Yesu ambaye nilikuwa nimembeba. Nikasema mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Dadangu akawa ananishangaa, nikamwambia ndicho nilichoijia na ninaondoka. Baada ya miezi mitatu nikasikia dadangu anamwambia mama, huyu Tina inawezekana ana kitu. Mama anamwambia kitu gani? Anasema nakumbuka alikuja nyumbani kwangu akaniambia mwakani majira kama haya utapata mtoto. Akamwambia mama, angalia tumbo, ni kama tumbo langu linaonekana. Mamangu akaanza kushangaa. Miezi ile mitatu ikapita, mwezi wa 4 ukafika, wa 5 ukafika. Kama unavyojua kitu kinapotaka kuzaliwa huwaga hakifichiki. Tumbo likaanza kuonekana. Mimi mwenyewe nilikuwa nimepata nguo fulani nzuri nzuri zinazowafaa mama wajawazito. Nikaenda nikamwambia, nikasema dada yangu, chukua gauni hili hapa, utakuwa unavaa. Na kuambia siku shule ninarudi pale nyumbani kwetu, kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawajaokoka, kwa hiyo wana mambo ya kimila. Nikakuta watu wamepakwa unga kichwani, nikakuta watu wanasherehekea nyumbani. Nikasema kuna nini? Wakasema dada yako amejifungua mtoto wa kike. Nikasema aya, ametenda mtenda maajabu. Yesu yasiyowezekana. Aliyeitwa tasa anaitwa mama. Wakaniambia hakuna mtu aliyempa mtoto jina, maana walikuwa wanakusubiri wewe. Wakasema wakimpa jina labda watakosea. Nikiwa ninawaza nikasema hatukustahili, hii ni neema ya Bwana. Nikasema mtoto ataitwa Neema. Mpaka leo Neema yupo, akapata na wadogo zake. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza, anaweza, anaweza yale yasiyowezekana kwa watu, kwa Mungu yote yanawezekana. Simama mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nakwambia Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Ukiwa umesimama mahali ulipo, funika macho yako. Unaweza kwa kuwa unaweza yote. Asante kwa neema ya siku ya kwanza. Yesu, asante kwa kila kitu ambacho wewe unafanya kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa neno hili Bwana ambalo tumejifunza jioni ya leo. Ninachojua wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Ninachojua yale yaliyoshindikana kwa watu, Kwako yanawezekana. Unajitambulisha kama nuru ya ulimwengu. Kwenye kitabu cha Yohana 8:12 unasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na uzima wa milele. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ndio nuru kwenye maeneo mengi ya maisha yetu. Wewe ndiye nuru ya wokovu wa maisha yetu. Baba, umetuokoa kwa neema yako. Asante kwa kuwa hata jioni ya leo bado unatafuta kuokoa na kuponya watu wa kijiji hiki. Baba, jina lako litukuzwe. Neno hili Bwana lifanyike baraka, likalete matokeo ambayo Baba umelikusudia. Ninachojua neno lako ni mbegu, haliwezi kukurudi bure Bwana. Asante kwa mwanaume na mwanamke ulioko mahali hapa. Baba, ninaamini wako watu wamekuja hapa, lakini wanayo mizigo mingi ambayo wameibeba kwenye mioyo yao. Wengine ni mateso ya ndoa, wengine ni mateso ya dhambi, wengine ni uzinzi, wengine ni ulevi, wengine ni uchawi unawatesa. Wamefuga majini yamegeuka kuwa maumivu kwao, wanatendewa vitu vibaya. Lakini wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote. Kupitia mwanao Yesu Kristo unaweza kutukomboa Bwana. Nguvu za giza zinaondoka katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume kabisa na kila nguvu zote za giza, mapepo yote na majini yakaachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa katika hali hiyo ya uwepo wa Mungu, ukiwa umefunika macho yako, ikiwa uko hapa na haujampa Yesu maisha yako na umelisikia neno hili, Yesu ninayekwambia anaweza. Anaweza kuokoa na kuponya. Anaweza kubadilisha maisha yako. Anaweza kukutengeneza na kuleta mambo mapya. Huko duniani tunakokaa ni hasara. Kesho nitazungumza kidogo kwa habari ya siku za mwisho na namna ambavyo hali ya dunia ni mbaya. Ikiwa uko hapa unatamani kumpa Yesu maisha yako, inua mkono wako juu namna hii. Wewe ambaye hujaokoka, umelisikia neno hili, unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, inua tu mkono wako. Usiogope chochote, usiogope. Asante sana mama zangu, asante sana. Yesu anaweza. Wahudumu, naomba mnisaidie. Wale watu walioinua mikono yao, wasaidieni wachukue hatua, waje madhabahuni hapa. Na baada ya hapa nitaombea wenye shida na mateso mbalimbali. Na huyu Yesu aliye hai atakwenda kutufungua kwa jina la Yesu. Hata mimi nimetoka kwenye vifungo mbalimbali, nimetoka kwenye familia ambazo zilikuwa haziamini kabisa kuhusu wokovu, nimetoka kwenye familia za miungu, nimetoka kwenye familia za kichifu, lakini nilipoamua kumpa Yesu maisha yangu, badala ya kuwa mganga wa kienyeji, leo ninamhubiri Yesu kwa ujasiri. Kora masanda la tora makaya na mosaka. Yesu wetu anaweza mambo yote. Yes, haleluya. Ikiwa upo huko umebaki, lakini ndani yako unasikia moyoni kwamba natamani nimpe Yesu maisha yangu, inua mkono wako. Usibaki huko nyuma. Yesu anautafuta moyo wako. Yesu anakutafuta. Ni majira ya kukimbilia kwa Yesu. Wanadamu hawana majibu kwenye maisha yetu, ila Yesu tuliye naye yeye ni jibu. Nimemuona kwenye maeneo mengi. Kesho Bwana akinipa neema, nitakupa shuhuda nyingi vile ambavyo kikao cha wachawi kilipanga kuja kuyaharibu maisha yangu, kikajaribu kuleta mchezo. Yesu aliwakamata kwenye mkutano kama huu na wakasalimisha uchawi. Yesu yuko juu ya mambo yote. Kora masaka ya tora masaka. Hebu inua mikono yako wewe uliyeko huko. Tulioko huko nyuma tumebaki. Inua mikono yako kwa ajili ya damu ya Yesu inayonena mema. Hebu tuimbe wimbo huu kwenye viwanja hivi. Damu ya Yesu iko mahali hapa na mema. Damu ya Yesu. Ungana na malaika.
Bosaka yandarabo, katika jina la Yesu tunawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Ile nguvu za giza, yale mashambulizi yote yasipate nafasi kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Roho za miungu, nguvu zote za uharibifu, mashambulizi yote kwa jina la Yesu. Shetani, ninakuamuru, hauna mamlaka katika jina la Yesu. Zile tabia za asili ambazo ziliyakamata maisha yao zikawe baraka katika jina la Yesu. Neema yako Bwana iyafunike maisha yake. Rasaka ya torama yandarabababa rekotarama yanda rasakayana, ule upako wako, zile nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Neema yako ya maongezeko ya kukua Bwana, rababababa, wafanye kuwa bora katika jina la Yesu. Yesu ukadhihirike na kuonekana ndani yao. Rababababa, neema yako, neema yako Bwana, so, kwa jina la Yesu.
Mbele zako wakafanyike kuwa viumbe vipya, wakafanyike kuwa wapya katika wewe Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Wewe.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa ili kupata habari za uhakika? Ni NYTV pekee.